Jambo mpendwa, na tunaamini kama unaendelea vizuri na Mungu pia akubariki. Na tunasema tena ukweli uweze kukaribia mahali hapa kwenye Centre de la Parole Lumiere du Monde kwa kipindi yetu ya usiku mwema. Na siku mwenyewe hapa hivi niko na mwinjilisti wa Bwana Papa Shabani. Jambo baba, na ukaribie tena mahali hapa.
Jambo mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Asante sana. Na kipindi hiki inaenda na andiko la Zaburi 4 na mstari wake wa 8 ambayo nasema, kwa amani nitajilaza, kwa maana Bwana ni salama yangu. Bwana awe salama yako wewe na nyumba yako, mahali ambako uko, na pia na kweli ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Kama unatafuta kujiunga na sisi, unaweza ukaite hii namba ambayo iko hapa chini. Naamini kwamba utatupata kwa Facebook na WhatsApp na TikTok na YouTube tuko. Na tulenga ya kwamba tukupatie neno la Mungu hii jioni ya leo, usilale bila maneno ya Mungu. Na mtumishi wa Mungu yeye ndiye ambaye atatupatia neno la Mungu. Fata mahubiri na mimi najua kwamba utabarikiwa. Baba, karibu kwa maneno ya Mungu.
Asante, tunamshukuru Mungu ambaye ametufanya tukaonana usiku wa leo, ama ametufikisha kwa tarehe ya leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ni wengi waliamka wazima, lakini kwa muda huu tayari wamefariki. Ni wengi walianza wiki lakini hawakulimaliza. Ile sisi ambao tumefikia, si kwamba tuko werevu, tuko special, lakini kuna wengine walikuwa wazuri kuliko sisi, ila wamepita. Si kwamba walikuwa wajinga, si kwamba hawakupenda Mungu, lakini Mungu aliona tu wakati yao ifikie na neema kwetu, si kuonekana wazima kwa jioni ya leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, yule ambaye unatufuata kwa vipindi vyetu, tunakutakia usiku mwema pamoja na Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ila pamoja na hiyo, tuna neno ndogo ambalo tutazungumza usiku wa leo, kukutakia usiku mwema. Na neno letu la usiku wa leo liko linasema kutembea chini ya sheria ya Mungu. Hilo ndilo neno letu ambalo tutazungumza ili kwamba upate kutufuata.
Amen.
Na tutakuwa tunasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Walawi sura 26 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Ndiyo.
Pia huko nyumbani unaweza kusoma Kutoka sura 20 na mstari wa kwanza, ama kitabu cha Marko sura 10 na mstari wake kwa wa 17 na kuendelea.
Amen.
Sitasoma haya mashairi yote, bali nitasoma shairi la Walawi 26 na mstari wake wa kwanza hadi 6.
Ndiyo.
Biblia iko inasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Msifanye sanamu yoyote wala msisujudie sanamu ya kuchongwa wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenyu ili kulishujudia. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Kama mukitenda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya shambani itazaa matunda yake. 5. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabihu, na kuvuna zabihu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenyu na kushiba na kuketi katika nchi yenyu salama. Nami nitawapa amani katika nchi. Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenyu, wala hautapita upanga katika nchi yenyu.
Amen.
Amina.
Amina.
Haya ndiyo maandiko matakatifu ambao tumesoma kitabu cha Walawi sura yake ya 26 mstari wa kwanza hadi 6.
Ndiyo.
Tuko tunataka kuzungumza jioni ya leo juu ya kutembea chini ya sheria ya Mungu.
Amen.
Niko nataka kusema hivi, Hapa niko na kuzungumzia kuhusu sheria za Mungu, kwa maana kila mtu huishi chini ya sheria, ama kila nchi iko na sheria zake ambazo watu wanakuwa wanaishi ndani. Kila mtu anakuwa anaishi chini ya sheria, ingawaje amejiwekea sheria yeye mwenyewe, ama hii sheria ameiwekewa na watu wengine, ama hii sheria ameiwekewa na viongozi, lakini kila mtu ambaye anakuwa anaishi hapa kwenye dunia anakuwa anaishi chini ya sheria fulani, na hii sheria ndio inakuwa inafanya huyu mtu aishi, maana hakuna mtu anaweza kuishi bila sheria. Hata nyumbani, kila mtu nyumbani mwake anakuwa na sheria zake ambazo anaongoza ama watoto wake, na inabidi hao watoto watembee chini ya hizi sheria. Yaani kila mtu anakuwa anaishi, lakini anaishi chini ya sheria ambayo anakuwa anatembelea ndani, na hii inatufanya kuwa watu ambao tuko na akili, kwa maana mtu ambaye yuko na akili ni mtu ambaye atajiwekea sheria na atatembea chini ya ile sheria, kusudi mtu awe mwananchi mzuri au awe na mwananchi ambaye anastahili kuitwa mwananchi wa nchi fulani, huyu mtu atazitii hizi sheria za hii nchi, kwa sababu nchi inakuwa na sheria zake, na inabidi kila mtu ambaye anajiita kuwa mwanamemba au kuwa mtu wa ile nchi atembee chini ya sheria za hiyo nchi. Tulete mfano, ukiitwa Mkongomani hautavunja sheria ya Kongo, lakini utatembea chini ya sheria ya Kongo, quel que soit raha ambayo uko ndani, quel que soit maisha ambayo unaishi, lakini utakuwa unatembea chini ya sheria ya Kongo. Ukiwa Mnyarwanda utatembea chini ya sheria ya Rwanda. Ukiwa labda Mwamerika utatembea chini ya sheria ya Amerika, na hakuna nchi ambayo inakuwa na sheria sawasawa na enzabo. Kila nchi inakuwa na yake sheria. Ni vile pia wana wa Mungu walivyo, yaani wana wa Mungu nao wanatembea chini ya sheria za Mungu, na yule ambaye hatembei chini ya sheria za Mungu yakini haiko mtu wa Mungu.